Hivi unajua kuna kitu ambacho kimeua wagonjwa wengi wa kisukari kama huu uongo wa unaweza kula mkate wa brown, unaweza kula whole bread, unaweza kula sijui mkate wa nini. Wagonjwa wengi wa kisukari na hali zao zinazidi kuwa mbaya siku baada ya siku. Au wagonjwa wengi wanapelekea kwenye figo zao kufeli. Huo mkate wa brown sijui unauita wewe kwamba huu una nutrients zote, sijui una fiber, sijui una spike sukari sawa sawa na mkate wa kawaida. Na huu mkate unakuwa una gluten mbaya sana ambayo inaharibu zaidi tumbo lako, inaharibu sana ukuta wako wa tumbo. Na pia mkate huu una phytic acid ambazo hii ina tabia ya kuiba minerals zingine. Yani kwa mfano ukila huu mkate labda na parachichi au yai, inaiba zile minerals zingine, inaiba zinki, inaiba magnesium, inaiba iron. So unajikuta unakula brown bread na umekula vitu kama magnesium na umekula vitu vyakula vyenye iron na umekula vyakula vyenye zinki, lakini bado uabsorb, lakini bado umeenda hospitali umeambiwa una upungufu wa iron. Ni kwa sababu wewe mkate wa brown ambao nyie mnaambiwa sijui uko healthy. Naelewa tu hii ni junks kama junks zingine. Just imagine kitu ambacho kinapandisha sukari, kinazuia uwezo wako kuabsorb nutrients, kina block kabisa, kinaharibu kuta zako za tumbo. Unaniambiaje hivi kitu kiko healthy? Utasemaje kwamba hichi kitu ni salama kwa mgonjwa wa kisukari? Hii sio afya hiyo. Hapo unajaribia wewe na haribu na afya yako, kwa sababu wanajua the moment ukiacha mkate wa brown, the moment umepona, the moment unene umepungua. So utatoka kwenye Ozempic, utatoka kwenye metformin, utatoka kwenye hizo sindano za insulin unazozichoma. Acha kula matatizo yako ya figo unajitafutia baadaye. Acha kusababisha inflammation necessary. Acha kuspike your insulin bila sababu za msingi. Usijui mkate mzima, mkate wa brown ni healthy. No, hakuna mkate salama. Lakini kama utaendelea kuamini wewe mkate wa brown ni salama kwa sababu daktari alisema, it's up to you.